Wewe unafanya nini wewe? Hebu wewe rudi, nini unafanya nini?
Nini babu, wachana maisha.
Unafanya nini? Hebu rudi. Hebu rudi huku.
Wachana maisha yangu bwana.
Rudi, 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 rudi. Rudi, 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 rudi.
Babu, wachana mimi. Ni nini babu?
Hebu rudi kwanza kutuongee. Rudi huku kwanza tuongee. Ni nini?
Babu, wachana na mimi.
Ni nini? Umefanya nini?
Mmeshanitenga, imefika. Bora nijimaliza.
Umetengwa na nani? Umetengwa na nani?
Bora nijimalize mimi.
Nani amekutenga? Hebu rudi huku. Rudi huku.
Babu, imefika mahali wachana na mimi maisha yangu.
Rudi huku kwanza, rudi. Rudi, rudi mjukuu wangu, rudi.
Eh?
Hapana. Rudi mjukuu wangu, rudi. Mimi nakupenda mjukuu wangu. Nini mbaya? Wanakufanya nini mjukuu wangu?
Babu, sikiliza.
Nini?
Kila kitu nyinyi ndio mnanikosa.
Nini?
Mara mnanizungumzia vibaya, mara hamtafutii kazi. Maisha yamekuwa magumu.
Wewe unakata tamaa mara moja namna hiyo? Tamaa bado maisha mafupi.
Si hivyo. Nyinyi kwa nini mnanitenga mpaka imefikia mahali ambapo kwamba najihisi kwamba mimi niko peke yangu? Si bora ningetangulia kwenye kaburi.
Ukiwa peke yako kuna sababu gani? Wangapi wako peke yao? Kuna mtu hana baba, hana mama.
Ni bora ningetangulia kwenye kaburi.
Wewe babako yuko hai, babu yako yuko hai, mama yako yuko hai. Unajua nini?
Najua kwa sababu ya nini?
Wewe una uwezo kushinda Mungu wewe?
Ngoja nikuulize babu.
Eh?
Nyinyi kwa nini mmenitenga mpaka nimefika mahali najiona kwamba niko peke yangu?
Kutengwa sio sababu. Mtu anatengwa lakini anaendelea na maisha. Eh?
Anaendelea na maisha na hali ya kuwa anaendelea na maisha gani na hali ya kuwa nyinyi tayari mmeshavuruga.
Kwani nauliza hivi, samaki wako aina ngapi baharini? Sio kwa aina nyingi.
Ni usiniulize mambo ya samaki babu.
Eh? Kuna wengine wanatengana. Wewe unataka kujua kwa sababu gani? Eh?
Sababu ninajiua na nasema hivi, mmeniacha nyinyi peke yangu, hali ya kuwa nahangaika peke yangu. Maisha kutoka nikiwa nimeachwa mdogo nahangaika peke yangu.
Makosa wewe kwanza mwenyewe una makosa pia.
Makosa gani babu yangu?
Makosa mjukuu wangu, unataka kujishughulisha.
Si kujishughulisha, nimekuja babu.
Eh? Unataka kujishughulisha. Eh?
Nimekuomba babu, naomba unisikilize nipate angalau kidogo kazi. Hujanisaidia kazi. Nimekuja tena nikakuomba babu, mimi nataka hata kama ni ya kulima, hujanipatia kazi ya kulima. Nyinyi mnataka niishi katika maisha gani?
Basi babu, sikiza mjukuu wangu.
Njaa imenizidi.
Achana mambo ya njaa, mambo ya dhiki, mambo ya nini. Usijitie stress za maisha. Maisha mafupi na utafanya mambo mengine utafanikiwa katika maisha yako. Sawa? Akili ziko nyingi za kufanya, sio mpaka ujiue bwana. Eh?
Babu sikiliza.
Hata ukiamua kuchota maji, kuuza maji, utapata pesa.
Nipeni basi hata angalau huo mkokoteni, lakini si mnakuja.
Eh? Basi hamna wasiwasi, hamna wasiwasi.
Nyinyi kazi yenu ni kusema na hamuyatendi.
Na kwa hivi mjukuu wangu, mimi nitakupatia kibarua cha kufanya chote utafanya. Si nikupatia pesa unaweza kufanya biashara yako?
Mimi nitafanya kama ningekuwa umenipatia haya mawazo nisingeyachukua.
Eh? Nitakupatia mimi pesa mjukuu wangu, hakuna haja ujiue. Eh?
Basi tuchukue huo uamuzi babu, lakini
Eh? Usichukue sheria mkononi mwako, ni makosa. Eh? Ukianguka pale, hiyo ni shimo hilo, shimo kubwa hilo.
mimi hata ningemaliza, bora ningeangukia kwenye shimo babu yangu, kwa sababu maisha mlionitenga ni sawa na mmeniweka Ndio nasema hivi.
Hilo ni shimo. Eh? Eh? Sasa nataka nikuzike ikiwa vipande vipande umevunjika. Mimi sitaki kukuzika ukiwa pande vipande bwana.
Sikiliza babu.
Nataka nikuzike mjukuu wangu nikikuona uko sawa umetulia.
Sikiliza babu yangu. Sikiliza babu yangu.
Mjukuu wangu.
Ni bora mtu kuingia kwenye shimo ukaishi peke yako kuliko kuishi peke yako ukijua uko hai.
Sasa ngoja, unajua sheria mtu anajua wewe.
Sasa sheria nitakuwa naifuata.
Imesemekana vipi?
Nitakuwa naifuata.
Ukijua unaenda motoni. Ukijua unaenda motoni, unataka kwenda motoni wewe?
Mwenyezi Mungu anajua vile ya mateso yale mnayonipatia bwana.
Nakwambia Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe amesema anayejiua mwenyewe anaenda motoni. Wewe hujui hiyo sheria iko? Iko imeandikwa.
Lakini sasa nyinyi kwa nini mfanye na hivyo mpaka mkute nichukue hatua hizi?
Eh? Usichukue hatua, amekukataza mimi sasa. Na ukizidi ukisaka hatua yako nakupiga bakora. Sawa?
Babu bwana, haya mmenichokesha nyinyi na maisha.
Mimi sitaki maneno kabisa, mimi sasa sitaki maneno kabisa.